Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Mtu mmoja amefyatua risasi na kuua mtu mmoja huku ikielezwa amewajeruhi watu wengine wanne wakati akisherehekea ushindi wa Sweden katika kombe la dunia. Sweden iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Korea Kusini, na shabiki huyo katikati ya mji wa Malmo nchini Sweden alifyatua risasi hovyo na kusababisha kifo hicho. Baadhi ya watu walieleza kwamba mtu huyo alikuwa amelewa na alifyatua risasi ili kuonyesha furaha yake baada ya ushindi huo wa Sweden, wakati timu kadhaa maarufu katika soka duniani kama Ujerumani, Brazil na Argentina hazikuwa zimepata ushindi. Haijafahamika kama polisi wamemkamata mhusika, kwani baada ya tukio hilo kulikuwa na taharuki na watu wakikimbia hovyo. Na hiyo ni news update kutoka hapa Global TV Online. Jina langu naitwa Esther Msofe, na ili usipitwe na Global Breaking News popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno breaking news kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.